Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ibn al-Qayyim ana maelezo yuwaeleza, asema ashaddu uqubatan fi dunya an yumsika Allahu lisanaka an dhikri. Ikiwa kuna adhabu mtu afaa aiogope na aione ni adhabu kubwa sana na ni adhabu mzito sana, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aushike ulimi wako, au kataze huno ulimi usiwe na nafasi ya kumtaja yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna neema kama Mwenyezi Mungu kukupa lisanan dhakira, ulimi wenye kumtaja yeye Subhanahu wa Ta'ala sana. Na ndiyo ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipojiwa na swahaba akamwambia kwamba hizi amali mema yamekithiri, mara utasikia hili njema, hili njema, hili njema, faamurni biamalin atashabbathu bihi, mimi nielekeze moja nishike nalo, sijui swali hii, swali hii, funga hii, sijui toa sadaka, sijui amrisha mema, kataza mabaya. Yamekuwa ni mingi mambo mema. Mimi nitagulie wewe ya Rasulullah, lipi waliona wewe mimi nishikamane nalo ambalo kwamba litanitosha nikishikamana nalo? Hapa ndio utajua umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, usikauke ulimi wako kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, yani usiate ulimi wako kawa maji maji saa zote, maanake usikauke. Subhanallah, leo badala kutokea watu wakahimiza dhikri, kumetoka watu wa kupinga dhikri. Cha kushangaza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakumwambia nenda katoe mawaidha sana, nenda kasomeshe sana. Yana umuhimu yote haya, yana uzito wake wote haya, lakini alimwambia la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, usiate ulimi wako, kwa maana usikauke ulimi wako, usipinde ulimi wako, saa zote wewe wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa hakuna amali ambayo kwamba yatakiwa mtu ashikamana nayo zaidi sana kama dhikrullah, na ndio kitu ambacho katika Qur'ani mashhuna, Qur'ani imejazwa, mashhunun, imejazwa dhikrullah, ikifuatia siyaki ya dhikrullah na kathira, wadhakirina Allaha kathira fadhkurullaha dhikran kathira. Utaona mara nyingi ikija tumtaje Mwenyezi Mungu sana. Sasa Ibnul Qayyim akasema hakuna adhabu, mateso, balaa, mtihani, shida, tatizo ambalo mtu atakalione ni kubwa sana amepewa hapa duniani. Ikiwa wewe hesabu na matatizo hili, tatizo hili na hili na hili na hili, basi yatakiwa mwanzo jiangalie kwenye hili. Hili ndio tatizo kubwa. Ikiwa kuna matatizo ya Mwenyezi Mungu humpa mja wake hapa duniani, kuna mitihani humpa mja wake hapa duniani, kuna balaa humteremshia mja wake hapa duniani, ni an yamnaa lisanahu bidhikrillah, ni Mwenyezi Mungu aukataze ulimi wako uwe hauna nafasi ya kumtaja yeye Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mwanadamu sengine hufikia katika hali hata yale maovu ayafanyayo hayana tena testi, basi tu mazoea.
Huyu huyu Ibnul Qayyim akasema ladhatul maasiya tazulu wa tabqa ithmuha wa shiddatu taa tazulu wa yabqa ajruha. Yale maasi unaona raha ukifanya wewe, mwisho yataondoka ile ladha, lakini madhambi yake na ile ibada unaoionea uzito na shida na tabu itaondoka, lakini itabaki thawabu zake. Sasa mwanadamu sengine huwa yuwafanya maasi, hata ile testi hapati tena, hata ile ladha haoni tena, hata ile raha, lakini ni mudmin, amekuwa addicted na yale machafu na yale mabaya. Sengine mtu huvuta bangi mpaka zile bangi kawa zimemzoea, hata hazimtii tena stimu, lakini basi ashazoea. Manake avute asivute yuko sawa sawa, lakini hakuna kinachombadilisha. Na kisia, kuzini, kufanya liwati, kufanya henda, mtu akawa saa ingine yuwafanya maasiya, ni kwamba yeye ni mudminun fi tilka almaasiya, ameshazoea, lakini la yastamtiu biha, hata hasikii ladha na yale maasia. Tatizo la yastatiu tarkuha, hawezi kuyawacha. Ala haddi ta'biri man ibtuliya bidhalika, yule alionjwa hawezi kuyawacha. Na ni kwa nini? Asema limadha la yatrukuha madama la yastamtiu biha, kwa nini asiache na yeye hasikii tena ladha? Wewe kitu hata ladha hukisikii, kwa nini uendelee? Kwa nini unwe pombe? Kwa nini usengenye? Kwa maanake saa ingine mtu fanya kitu apata asikia raha, ingawa si raha ya ukweli. Na maadamu wewe wafanya masia, wala tajni min tilka almasia illa alithma, huna unachokivuna katika yale masia ila ni dhambi tu, wapata dhambi, si dhambi tu. Wa khizyu nafsi lawama. Basi katika maratibu ya nafsi, nafsi ina saba maratibu. Mwanzo ni amara bisui, zenda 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 mpaka ikafika nafsu lawama. Nafsi sasa pia ya kusuta, wewe bwana, si uwatane nayo, mtu mzima wewe mpaka leo na bangi hizo, shekhe mzima wewe na utesi. Ikawa nafsi pia ya kusuta sasa. Yaani mpaka lini wewe? Wewe waswali, mashallah, wasoma Qur'ani, mashallah umehifadhi Qur'ani, mashallah watoa mawaidha, bado tu una na mambo hayo, mpaka lini wewe? Hii sababu yake ni nini? Asema innahu shalalul irada. Kuna kupoza mwili, ukawa mwili haufanyi kitu. Kuna na kitu chaitwa katika kisaikolojia shalalul irada. Shalalul irada ni kuwa wewe huna uwezo wa kuamua, hayo huwezi kuchukua maamuzi kabisa. Mtu kwambia bwana, kwani wewe hiyo bangi hivi sasa wasikia raha? Basi tu si uwate. Nataka ntata, kwa nini ushindwe? Tuliweza kuacha ziwa la mama, kitu kilikuwa muhimu, hatukufa. Hakuna kitu kwa mwanadamu kilikuwa very important kama maziwa ya mama wakati tukinyonya ni wadogo. Sasa hii sababu yake ni shalalul irada wa ilful maasiya, na kuzoea yale maasiya. Wal khawfu min majhulin intarakaha, waogopea jambo hulijui. Manake ya kujia katika saikolojia, nikiacha naweza, waweza nini? Hujui hilo ambalo utakalokuliwaza hulijui. Naweza kupata matatizo, naweza kupata heart attack, naweza kitu wewe waogopa kitu hata hukijui ukiogopacho.
Mara nyingi yule asiyotaka kuacha maasi sababu yake ni uoga, na anachokiogopa hakijui. Na kubwa zaidi, wa adamu yaqini, na kukosa yaqini bi anna Allaha sayuawidhuhu, Mungu atakupa badali. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu fi dunya wal akhirah. Ni kukosa yakini kwamba wewe ukiliacha hili jambo Mungu atakupa badali nzuri zaidi. Si tu wa yuamiru hayatahu bikhairin minha, na Mungu ataamirisha uhai wako kwa jambo zuri zaidi kuliko hilo.